Tarehe 22 Januari 1994, zaidi ya miaka 25 iliyopita, katika mji wa Kinshasa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ilisikika sauti ya mtoto mchanga ikilia ndani ya hospitali moja ya nchi hiyo. Mmoja wa wakunga hospitali hiyo alimpokea mtoto kwa furaha, akamwambia mama wa mtoto huyo, "Mama, hongera sana, umejifungua mtoto mzuri wa kiume." Baada ya mama kukabidhiwa mtoto wake, alitoa machozi ya furaha na kumwambia, "Mwanangu, kuanzia leo utaitwa Fabrice." Fabrice ni jina lenye asili ya Kifaransa lenye maana ya fundi. Walitokea wakina Fabrice wengi duniani waliokuwa mafundi katika sekta mbalimbali. Alikuwepo magician, mchezaji fundi wa tennis Fabrice Vetea Santoro, raia wa Ufaransa. Pia wengi wanamkumbuka Fabrice Luchini, moja ya mwigizaji mkongwe nchini Ufaransa. Lakini fundi tunayemzungumzia leo ni kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Fabrice Luamba Ngoma, mchezaji fundi anayetumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutoka Kariakoo jijini Dar es Salaam. Mchezaji huyu ana uwezo wa kucheza sehemu nyingi uwanjani. Anaweza kucheza kama beki wa kati, kiungo mshambuliaji, kiungo mkabaji, winga wa kushoto, lakini nafasi anayoipenda zaidi kucheza akiwa uwanjani ni kiungo wa kati. Maisha yake katika soka la ushindani yalianzia mwaka 2015 ndani ya klabu ya MKN 8 ya nyumbani kwao DR Congo, na mwaka 2015 alijiunga na klabu ya FAN ya Nigeria ambapo alihudumu kwa miezi 6 tu kabla ya kurudi nyumbani nchini DR Congo na kusajiliwa na timu ya AS Vita Club Julai 1, 2017. AS Vita ilimpatia nafasi ya kutambulika zaidi duniani katika soka la ushindani, ambapo mwaka 2019 aliuzwa kwa miamba ya Morocco akitokea AS Vita Club na kujiunga na miamba ya soka la Morocco kutokea jiji la Casablanca, Raja Athletic Club, kwa ada ya uhamisho ya dola 268,000. Akiwa ndani ya klabu ya Raja aliiwezesha timu hiyo kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya nchini Morocco na kombe la shirikisho barani Afrika kabla ya mkataba wake kumalizika na kujiunga na klabu ya Al Fahaheel ya nchini Kuwait ambayo alijiunga nayo Agosti 8, 2022, na ilipofika Januari 2023 alikamilisha uhamisho kutua katika klabu ya Al Hilal ambapo amedumu kwa miezi 6 tu kabla ya kutua ndani ya klabu ya Simba Sports Club ambapo amesaini mkataba wa kuitumikia klabu hiyo kwa miaka 2. Katika upande wa michuano ya kimataifa barani Afrika, fundi huyu amecheza michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kufunga mabao 3, na vilevile kwenye kombe la shirikisho amecheza michezo 23 akifunga mabao 6 na kutoa pasi za mwisho za magoli 4. Fabrice Luamba Ngoma amewahi kuitumikia timu yake ya taifa ya nchini DR Congo kuanzia mwaka 2018 na mara ya mwisho kuitwa katika timu hiyo ni Septemba 27, 2022. Fabrice ni mume wa mke mmoja na baba wa watoto 4 na ni mchezaji mwenye umri wa miaka 29 akiwa na urefu wa futi 6 ambazo zinamsaidia zaidi kucheza mipira ya juu. Kipaji pasipo juhudi, kujituma pamoja na nidhamu ni kazi bure. Fabrice Luamba Ngoma ni miongoni mwa wachezaji wachache waliobarikiwa kipaji cha kusakata kabumbu na kukilea zaidi kipaji chake kwa juhudi zinazomwezesha kuwa bora zaidi ndani ya uwanja. Fundi huyu ni hodari wa kufunga mipira ya kichwa, haswa ile inayotokana na adhabu ya kona au mipira ya kutenga, na hicho ndicho kitu kinachomtofautisha na wachezaji wengine warefu wasiokuwa na shabaha ya kulenga lango, hasa pale wanapokuwa kwenye eneo la hatari la mpinzani. Mpaka sasa tangu ajiunge na wekundu wa Msimbazi Simba, Fabrice Luamba Ngoma tayari amefunga magoli 2 ya kichwa, moja likiwa ni katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki timu yake ilipokutana na Power Dynamos ya nchini Zambia, mchezo uliopigwa ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, na lingine ni lile alilofunga katika mchezo wa kwanza wa ligi kuu soka Tanzania bara, Simba Sports Club ilipoalikwa na walimamiwa wa Mtibwa Sugar uwanja wa Manungu Complex mkoani Morogoro. Na huyo ndiye mfalme wa dimba la katikati, mchezaji mwenye uwezo wa kupiga pinpoint pass.
ambaye katika dirisha hili kubwa la usajili alihusishwa zaidi kujiunga na klabu ya Yanga na baadaye kuibukia katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, akisaini kuitumikia klabu hiyo kwa mkataba wa miaka 2 na kukabidhiwa jezi nambari 6 mgongoni. Asante sana kwa wewe unaifuatilia Nevi TV. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, lakini like, share na komenti yako ni muhimu sana.